Mambo vipi, Asumani hapa. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kuishukuru Puma kwa sababu wameniokolea ndoa yangu jamani, Mungu awabariki sana. Na cha pili, nimekuwa na furaha kubwa sana kuwa mwana familia wa Puma. Na cha tatu cha mwisho cha kuongezea, mimi hapa kama balozi nitahakikisha watu wanapata elimu sahihi thabiti jinsi ya matumizi ya hii kadi. Na cha kuongezea zaidi, hichi kipindi cha sikukuu nitakuwa na ofa nyingi sana za hizi kadi. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, mkae tayari. Mimi hapa Asumani pamoja na Puma tuna mambo mengi mazuri ya kuhakikisha tunaboresha huduma yetu na kuhakikisha unapiga misele bila stress.
Mbwa wape mluzi mmoja.
Hatuongei sana, maneno kidogo, mafuta kwa wingi.
Wape mluzi mmoja.
Asumani hapa, siongei sana, nimemaliza.
Mimi nina swali kwa Asumani. Kwa si ambao tuliona billboard inaonyesha unaomba msamaha.
Yeah.
Tunaomba story ya msamaha na hiki ambacho kinatokea leo.
Kiukweli ndio maana nikasema nimeshukuru sana Puma kwa sababu Puma wamenisaidia mimi hapa kufanya ndoa yangu mambo yawe smooth. Leo Mama Simba amekubali msamaha wangu na ameishukuru pia Puma kwa sababu bila nyie kurahisisha mimi nisingelala sheli. Lakini kama hii kadi ningekuwa nayo mambo yangekuwa sawa. Sasa hivi mimi hapa ni misele bila stress, no kulala nje. Nitahakikisha nalala nyumbani kwa sababu nina kadi ya kulipia mafuta popote pale hapa Tanzania.
Asante sana.
Hebu nirudie tena.
Swali, yani Puma umekuokolea ndoa au
Puma imeniokolea ndoa kwa sababu kitu cha kwanza kabisa nimepata suluhishi ya mimi hapa ndoa yangu isije ikaleta shida tena kupitia kadi hii hapa.
Nataka urudie story.
nini kilikuwa kinaendelea kati ya
Kilichokuwa kinaendelea kati ya Mama Simba, nililala nje kwa sababu hadi naona aibu. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba Mama Simba amenielewa. Ilitokea shida between mimi na Mama Simba, ilikuwa Jumatano ile. Akati narudi nyumbani nikapita Sheli kuweka mafuta, lakini shida ikawa simu unayo hapa kadi kidogo ilikuwa kuna shida ya mitandao. Sasa nimefika Sheli nataka kuweka mafuta, mtandao ukawa unasumbua sana. Nikampigia mwanangu simu akaniambia kaa paki pembeni nakuja kaka. Nikapitiwa na usingizi pale. Asubuhi nimeamka saa 2, ishafika saa 2 kaka, nitafanyeje?
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 2 asubuhi mimi ndo nimestuka.
Ilikuwa saa ngapi wakati unaambiwa paki pembeni?
Saa 8 kama na nusu hivi nilikuwa nimetoka kupiga kazi. Kwa hiyo nilivyolala pale saa asubuhi nilivyoamka ndo shida imeanzia hapo. Mama Simba hakuwa ananielewa. Rafiki yangu mmoja akanishauri akaniambia, Ali, shida hii tutaimaliza tu, subiri kuna mpango kazi ambao unakuja. Mara asubuhi nakutana na bango. Nikasema hii fi sabilillah, mashaallah. Nawashukuru sana jamani Puma, Mungu awabariki sana. Je,
Hilo bango liliandika wewe?
na nimelilipia kaka.
Sasa kwa nini unasema ulilikuta yani?
Si nilikuwa niko na rafiki yangu kaka ndo amefanya haya mambo ili kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Maswali yako ni magumu sana kaka, mtu achane nao.
Okay, sawa.
Mwingine mwenye swali jamani?
Okay, wewe umechaguliwa kuwa balozi wa Puma ni kwa sababu ya mistake ambayo ulifanya.
Ndio. Ni kweli kabisa.
So kwa maana hiyo hapo namshukuru mkeo kwa sababu tatizo lako limesababisha kupata fursa ama
Kabisa. Yani hilo ndio kitu ambacho namshukuru mke wangu kwa sababu hili tatizo limekuwa fursa kwangu na mpaka sasa hivi nimekuwa balozi ni kwa sababu ya hili tatizo ambalo lilisababishwa na mafuta ya gari. Kwa hata sio Mama Simba ni mafuta.
Tumaliza mwakili wa Puma kidogo.
Aha.
Au yani connection ya nyie na Ally B ilikuwaje? Yeye amepata tatizo la mke wake. Nyie vipi, yani nini ambacho kimewafanya nyie mtafute Ally B wakati nyie mhusiki kwenye kutatua ndoa za watu? Au labda nyie sasa hivi mna tatua ndoa. Labda mtu wa Puma na Selcom atueleze labda.
Okay, sawa. So kama alivyosema ana mshikaji wake. Unajua sisi pia kwenye maisha kuna networking.
Nasikika au katikati?
Anasikika eh?
Networking kwamba kwenye vijiwe tunafahamiana, sisi watu wa kwenye marketing tunafahamiana na watu wa kwenye network. So kwa kuna hii shida ambayo tumesikia kwa Ally B, tukasema mbona solution tunayo na inakuja very soon. Tukasema kwamba this is an opportunity for him kwamba aweze kutatua matatizo kama haya, kwa sababu haya ni mambo madogo tu, ni mambo ya kujipanga.
Kwa hiyo tukasema we have a solution for you, come on board, let's work this, and wewe uwe utumika kufanya elimu kwa watu wengine wasiwe katika changamoto kama hizo.
Mazingira kama haya.
Yes.
Labda kwa kuongezea, tuiangalie hii kwa picha kubwa zaidi. Kwenye maisha yalivyo, tulizungumza kupanga ni kuchagua. Na unaweza ukajiamini, nina pesa kwenye kadi yangu, nina pesa kwenye mtandao wangu, nina pesa kwenye simu, nitaendelea na misele yangu kama kawaida. Lakini ukaenda location, washikaji wakataka meza isambae, ukajaza meza, alafu before you know kadi imekata, kwa maana kadi yako ya benki, salio limekwisha. Maisha ni kupanga, lakini ukujipanga kwa sababu umeenda kwenye bata, pesa imeisha. Na kumbukeni huu ni msimu wa sikukuu. Maisha yalivyo, unatoka saa 4 unasema utarudi baada ya masaa 2, before you know umerudi saa 9 usiku.
Nenda kununua mkate.
Nini kimetokea? Umespend. Sasa kama hujajipanga ukachukua kadi kama hii ukajaza pesa zako kwa ajili ya matumizi ya mafuta, ina maana lazima stress ukutane nazo. Ndio jambo lilomkuta Ally B. Kwa hiyo tunachokisema Puma Elite Card ni kwamba jipange mapema. Pesa hii unaweza kununua mafuta, ukanunua lubricant, ukanunua gas. Ina maana ukiwa kwenye Puma petrol station unaweza kufanya hivyo. Huwezi kwenda samaki samaki kulipia kwa kutumia kadi hii, lakini unaweza kwenda hapo ukalipia kwa kadi yako ya benki.
Hapana.
By the time balance imekata, wewe ufahamu na una safari ya kwenda nyumbani, Mama Simba anakusubiri, gari yako haina mafuta saa 9 usiku. Na naomba tukumbuke, nimesema hii ni holiday season. Tunafahamu mambo yanatokea, hata sisi tunajua vijana hapa.
Yes.
Mambo yakitokea wewe jipange. Naambiwa misele bila stress ukiwa na Puma Elite Card. Haya ndo maelezo yetu Ali.
Sawa, mimi labda la mwisho kwa Ally B.
Ah, utaniua tajiri.
La mwisho, la mwisho, la mwisho Ally B. La mwisho tu.
Sawa baba.
Unawaambia nini watu ambao wanaamini ulitengeneza attention kwa ajili ya ubalozi wa Puma?
Kiukweli kabisa unajua matatizo siku zote ukiamua kuya transform yakawa fursa, inakuwa ni rahisi wewe kuishi maisha marahisi. Na ndio maana mimi hapa umaskini niliamua kufanya kama fursa ya kuweza kujituma ili nijikomboe kwenye umaskini. Siwezi kutafuta attention kwa sababu mimi tayari ni fursa. Ukiniona wewe kama fursa, ni rahisi kufanya kazi na mimi. Tatizo langu ndo limesababishia hii fursa niliyoipata sasa hivi. Na nawashukuru sana Puma. Mungu awabariki sana.
Mimi na swali la kwako Ally B. Kwanza nikupongeze kwa shavu, lakini pia umekuwa ni mtu wa matukio kwa mkeo, sio mara ya kwanza.
Kaka. Ndio. Ndio baba.
Ushaachiwa mtoto ukawa unambembeleza mwenyewe, sasa hivi tena kama hivyo umejifungua.
Ni kweli.
Unamwambiaje mtu ambaye anaamini kwamba wewe una mwendelezo wa matukio, pengine kuja kutengeneza kula?
Kiukweli kabisa, kwanza kabisa nimuombe radhi Mama Simba kwa sababu mimi ni DJ. Kama naweza kuchanganya miziki mingi, hivi vingine kuvichanganya pia inawezekana. Lakini nachomshukuru mke wangu anaelewa mazingira yangu ya kazi na naahidi tatizo hili litakuwa la mwisho, halitokaa lije lingine kaka.
Ingekuwa pesa, ina maana wewe ungeachwa muda mrefu.
Inawezekana, ndio maana nawaambia vijana mtafute hela kwa sababu itatufanya vitu vingi viwe virahisi. Tutafute hela.
Naomba kabla tujamaliza, nadhani either Lilian au ninaweza nika highlight tu. Tumezungumzia mambo yote sana. Naomba tuwakumbushe wale ambao watapenda na watatamani kutumia Puma Elite Card. Kadi hii utaweza kui top up, kwa maana ya kuijaza kwa njia mbalimbali, ikiwemo mtandao wako wa simu, ikiwemo kadi yako ya benki, ikiwemo mtandao mkubwa wa Selcom mawakala waliopo Tanzania nzima. Kwa hiyo utakapochukua kadi umejisajili kwa mara ya kwanza kwenye kituo cha Puma, usipate hofu ya kwamba ile pesa ambayo nimeweka baada ya hapo nini kitafuata. Unaweza kujaza kupitia simu yako ya mkononi, kwa maana ukatuma pesa. Kuna kodi ambayo ni nyota 150 nyota 50 alama ya reli, namba 1 alama ya reli, na ukaweza kuhamisha pesa ikakaa.
Namba mic.
Narudia tena, maisha ni kujipanga, na Puma Elite Card inakupa convenience, inakupa control, lakini the best experience kutoka Selcom pamoja na Puma. Asanteni.
Okay. La kumalizia cha mwisho, hapa tuko na hizi boxes. Kwa huu ni msimu wa sikukuu na pia kuna watu ambao watabahatika. Tuna watu ambao ni wapambanaji na tumeweza kuwa recognize. Hizi boxes zitaweza kuwafikia. Kwa hiyo tunaomba muendelee kufuatilia our social media pages. Unaweza ukawa mmoja wa watu ambao unaweza ukapata kadi hii, box hii ambayo ina kadi ya Puma Elite Card yenye mafuta ya kutosha full tank moja. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia, unaweza ukawa mshindi. Karibuni sana.